Masikio yote siku ya Alhamis ni kule Doha, Qatar, kufuatilia draw ya mechi za robo fainali ya michuano ya CAF kuanzia saa 11 jioni. Simba inasubiri kujua mpinzani wake kwenye kombe la shirikisho, ikiwa na kazi ya kujipanga kukabiliana na timu yoyote ambayo itakuwa imepangiwa. Huu ni msimu wa sita katika misimu saba kwa Simba kufika robo fainali ya michuano ya CAF tangu iliporejea kimataifa msimu wa 2018-19, na kuna uwezekano wa kukutana na Al Masry ya Misri au ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast ama Stellenbosch ya nchini Afrika Kusini. Wekundu wanapaswa kujipanga iwapo wanataka kurejea rekodi ya kufika nusu fainali ya michuano hiyo baada ya ile ya mwaka 1974. Simba ilifika hatua ya nusu fainali mwaka huo wakati michuano hiyo ikifahamika kama klabu bingwa Afrika na kutolewa kwa penati na klabu ya Ghazl El Mahalla ya nchini Misri baada ya kila mmoja kushinda nyumbani kwa bao moja, aggregate ikiwa ni 1-1, lakini kwenye mikwaju ya penati ndipo ambapo Ghazl El Mahalla ya Misri ikaibuka na ushindi. Draw nyingine itakuwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo mabingwa wa kihistoria wa michuano hiyo Al Ahly ya Misri iliyomaliza nafasi ya pili na pointi zake 10 katika kundi C itafahamu mpinzani atakayekutana nayo kwenye hatua hiyo ambayo inafuata. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana kutokana na draw hizi, huku wengi wakiwa wanasema kwamba wakitabiri Simba anaweza kuwa bingwa msimu wa 24-25. Rais wa timu yeye, msajili wa wachezaji yeye, muozeshaji wa wachezaji yeye, mfanya scout wa wachezaji yeye, timu yetu haiwezi kufika mbali. Huyu nadhani amelitupa dongo upande wa pili huo kutokana na kile ambacho amekizungumza. Lakini wadau wanasubiri kwa hamu kuweza kuona mpinzani ambaye atakutana na Simba Sports Club kwenye hatua inayofuata kombe la shirikisho atakuwa ni nani? Nione maoni yako kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu draw ya kombe la shirikisho ambayo inafanyika kule katika nchi ya Qatar, eneo la Doha.